Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV, imani yangu ubuheri wa afya kabisa, salama salmini. Lakini kama si hivyo, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe afya iliyo bora kwa ajili ya kuendeleza shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa, shughuli mbalimbali za ujenzi wa familia yako. Nikukaribishe siku nyingine tena tupate kuchambua, tupate kuyaangazia, tupate kudodosa yale yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo. Nikukumbushe tu ni kipindi ambacho kina presha kubwa sana kwa wapenzi na mashabiki wa timu mbalimbali nchini Tanzania, kwa sababu vilabu vyao pendwa vipo katika harakati za kutafuta wachezaji wazuri, wachezaji bora kwa ajili ya msimu ujao. Hapa tutakwenda kuangazia ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tunaambiwa huko Simba Sports Club sasa wamemgeukia goalkeeper Mbrazili aje kuwa mrisi wa Aishi Salum Manula ambaye mpaka sasa anaendelea kujiuguza. Lakini tukiendelea kusalia hapo hapo ndani ya klabu ya Simba Sports Club, licha ya kuhusishwa na nyota kadha wa kadha, lakini pia wameendelea kuachana na nyota wao ambao wanaona hawatakuwa na msaada kwa msimu wa 2023 2024 baada ya Jonas Gerald Mkude sasa sawadogo na yeye amefikiwa, amepewa mkono wa kwaheri. Hao wanaoachwa nafasi zao zinakuja kuchukuliwa na nani? Tutakwenda kuangalia hapa hapa muda huu wale walioondoka ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia wachezaji wapya ambao watakuja kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Naambiwa waliondoka, mapengo yao yatazibwa. Lakini pia Jose Luis Miquissone anaendelea kuhusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini hii tunaweza kusema sio kujiunga, kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu alishawahi kuitumikia klabu ya Simba Sports Club kwa misimu kadhaa, misimu iliyopita. Lakini pia Victorien Adebayor naye tutakwenda kuangalia kwa nini anahusishwa sana na vilabu vya Tanzania, kiwango chake kikoje, nini kitu cha ziada ambacho anacho Victorien Adebayo. Lakini pia tutakwenda kuangazia kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba kuhusu kambi. Tunaambiwa Saido pamoja na Clatous Chota Chama wamevunjiwa likizo yao kurejea mapema kwa ajili ya pre-season ya msimu ujao. Hayo ni machache kwa klabu ya Simba Sports Club, lakini kwa upande wa klabu ya Yanga nao pia tutakwenda kuangazia usajili. Gamondi, kocha huyu mpya wa klabu ya Yanga, wanaambiwa amevunja usajili huko, anawataka nani na nani na nani, tutakwenda pia kuangazia huko. Lakini pia kina Joyce Roma Lisa unaambiwa wameendelea kukita ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kuitetemesha kwamba anakwenda kuondoka. Unaambiwa mambo sasa ni safi, mambo sasa yako vizuri na huenda akaendelea kubaki ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia tutakwenda kuangalia ishu ya Jonas Gerald Mkude ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tutakwenda kuangalia uwezekano wa Mkude kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Bana, haya ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuangazia habari za michezo hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini pia kule nje ya Tanzania tutakwenda kuangalia usajili wa Declan Rice ndani ya kikosi cha Arsenal. Tunaona wameshamnyakua Kai Havertz, lakini sasa mbio wameziweka kwa Declan Rice kutoka klabu ya West Ham United. Lakini pia tutakwenda kuangalia tetesi za usajili ndani ya kikosi cha Chelsea, Manchester United, bila kusahau PSG ambao wanakwenda kumtambulisha Luis Enrique kama kocha wao mpya wa kukinoa kikosi hicho. Na habari zote hizo tutakwenda kuzigusia katika gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Taifa Tanzania, gazeti la Mwanahabari, lakini pia gazeti la Wamachinga, bila kusahau gazeti la Mwana Sport. Nikuombe na nikusihi, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na kwa kuanza na gazeti la Mwana Sport, habari kubwa ukurasa wake wa mbele kabisa anakwambia Jose kurudi Manchester United. Unaambiwa ripoti zinadai kwamba Manchester United huenda wakamrejesha Jose Mourinho katika kikosi hicho mara tu baada ya Ten Hag Kushindwa kuvaa vile viatu ambavyo wengi wanafikiri angeweza kuvivaa ndani ya kikosi cha Manchester United. Tunajua mfumo wa Jose Mourinho ni mfumo wa kujilinda sana kuliko kushambulia, lakini yeye mara nyingi hutoka na kombe au chochote kitu katika timu nyingi ambazo huwa anakuwa anazifundisha. Kwa hiyo mapenzi na mashabiki wa klabu ya Manchester, tusubiri lolote linaweza kutokea kwa Jose Mourinho the special one. Lakini gazeti hili la Mwanaspoti, habari nyingine kubwa kutoka ndani ya klabu ya Simba, kwanza inaonyesha pale Saido Ntibazonkiza akiwa na Clatous Chota Chama wakikumbatiana. Hiyo ni ishara ya kupongezana. Habari inakwambia Simba hakuna kulala, Chama Saido wavunjiwa likizo, kurudi da faster. Lakini kipa Mbrazili Onana kufuata Sawadogo apewa kwa heri bana. Hiki ndicho kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa. Unaambiwa hakuna kulala, huku Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza, mmoja wa wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, wameshavunjiwa likizo huko, warejea haraka sana Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza pre-season, huku ligi inategemea kuanza mwezi ujao, mwezi wa 8, tarehe za 10 10 hivi, 13 13 hivi, huku ligi kuu nchini Uingereza tayari washatoa ratiba yao kuanza tarehe 13, huku Tanzania tukiwa bado, lakini hizo ndizo tarehe za kuanza ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo wachezaji hao unaambiwa wamerejeshwa fasta da kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu ujao, huku bana unaambiwa kipa Mbrazili ananukia kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Huyo golikipa unaambiwa atarejea, atarudi na kocha wa klabu ya Simba, hapa tunamzungumzia Profesa Robertinho. Lakini gazeti hili la Mwanaspoti habari nyingine kubwa nakwambia chini ya miaka 20 siku hii ya leo mshindi wa tatu ni Kagera Sugar dhidi ya Azam FC majira ya saa 9 kamili alasiri kabla ya fainali ya Mtibwa Sugar dhidi ya Geita Gold ya ligi hiyo ya vijana. Lakini habari kutoka ndani ya klabu ya Yanga naambiwa Gamondi afumua usajili Yanga Sports Club, watoa maagizo mapya, mastaa sasa tumbo joto. Unaambiwa ujio na kuja kwa kocha mpya sehemu yoyote ile huwa kunakuwa kuna madhara, kunakuwa kuna matatizo mengi sana, na hiki ndicho kinachotokea ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga. Unaambiwa usajili ameufumua kocha huyu. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa klabu ya Yanga wanawataka, yeye amewakataa, akipendekeza majina ya wachezaji ambao yeye anawataka. Lakini Simba kama inajitekenya vile, hiyo ni habari iliyoandikwa ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Huku beki Chan la hesabu satu kutua ndani ya klabu ya Yanga, huku dili la Declan Rice lipo hapa, Rice kujiunga na klabu ya Arsenal the Gunners. Unaambiwa dili liko sehemu nzuri sana, tutegemee lolote kutoka kwa Declan Rice kujiunga na klabu hiyo ya Arsenal the Gunners. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa juu kabisa, habari za burudani, anakuambia mwanamitindo maarufu duniani Naomi Campbell apata mtoto akiwa na miaka 53. Yanga Sports Club yaingia mkataba wa ushirika na benki za NBC pamoja na CRDB. Lakini Simba Sports Club ya chana na Ismail Sawadogo, huku Idris Mbombo asaini mkataba mpya wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Azam FC. Gazeti Mwanahabari habari anakuambia Yanga kuibomoa klabu ya ASEC Mimosas, lakini Joyce Lomalisa kubali kuendelea kukipiga ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Zile tetesi za kwamba Lomalisa anaondoka, unaambiwa basi hiyo imeisha, Lomalisa ataendelea kusalia ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini jezi namba 20 aliyoiacha Mkude Simba Sports Club kutumika na mchezaji kutoka timu ya vijana Brazil Carlos Luis Santos da Purificacao mbioni kusajiliwa Simba bana, jina hilo Carlos Luis Santos da Purificacao mbioni kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Lakini gazeti Taifa Tanzania habari kubwa nakwambia NMB Yanga wasaini makubaliano ya kusajili wanachama. Mashabiki Simba yampa mkono wa kwaheri Sawadogo. Banda naye aomba alipo chake atimkwe. Huku TPLB Tanzania Premier League Board Tutasimamia kanuni ipasavyo 2023 2024. Luis Enrique atambulishwa PSG Paris Saint-Germain. Lakini gazeti Habari Leo habari kubwa nakwambia NMB Yanga NMB kumenoga, huku Saudia Marekani zamtaka Samatta. Simba sawadogo kuwamalizana. Na gazeti Nipashe habari kubwa nakwambia Pulisic akubali kujiunga na Milan. Lakini pia Yanga CRDB mambo safi, huku Simba yaanza mazungumzo na kiungo Ubin Kouame kwa gharimu shilingi milioni 300 ya achana rasmi na Ismail Sawadogo. Hayo ndiyo yaliandikwa na kuchapishwa katika magazeti siku hii ya leo. Asante na nikutakie siku njema mtazamaji wa West TV.